Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi tunaotoka maeneo ya mpakani tuna advantage ya kufaidika na bidhaa zinazouzwa bei ya chini upande wa pili wa mpaka. Kwa mfano, sukari imepanda Tanzania, lakini ukienda Zambia iko chini. Mafuta ya kula yamepanda huku, ukienda Zambia yako chini na vitu vya namna hiyo. Lakini cha kushangaza sasa, gharama hizi za mafuta ambazo zimepanda, mkuu wangu wa mkoa yeye ameunda task force kupambana na wananchi wanaokwenda Zambia kuchukua vitu kwa bei nafuu, anasema hao ni walanguzi. Sasa mimi nitegemea angeunda task force kupambana na wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanapandisha vitu ambavyo havihusiani hata na bei ya mafuta. Mimi niombe serikali itoe kauli kwa wakuu wa mikoa wote ambao maeneo yao yanapakana na nchi za jirani. Wananchi wana advantage ya kuishi maeneo ya mpakani, waruhusiwe kwenda kufuata bidhaa nje kwa bei nafuu. Hawa sio walanguzi. Mtu akienda akichukua kilo 10, kwa sababu anachukua kilo 10 au 20, kwa sababu hataki kwenda kila siku kununua sukari, kwa anachukua nyingi ili ahifadhi na anamchukulia na jirani yake. Lakini sasa tukisema kila mtu anayekwenda kupata vitu vya bei nafuu ni walanguzi, hii itakuwa hatuwatendei sawa wananchi wanaoishi mipakani. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie, kwa sababu nishati ya mafuta imepanda na imesababisha vitu vingi kupanda. Kwa hiyo niombe hili ni swala ambalo jingine ambalo sisi wananchi tunaoishi maeneo ya mpakani tunahitaji kuwa na hiyo advantage. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi nitaunga mkono hoja pale nitakapopata maelezo ya kutosha kwa nini tunawapa kichwa hawa wakandarasi na sababu zao ambazo